Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe bwana. Kama unavyofahamu weekend hii timu zote zikiwa zinajiandaa kuelekea katika mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, manake kwa upande wa Simba Sports Club ambaye ataanzia hatua ya pili tunasema ile ya michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini kwa upande wa Young Africans akijiandaa kwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa, mchezo wa marejeano dhidi ya Vital'O kutoka kule Burundi, mchezo wa kwanza ambao akipata ushindi mnono wa magoli 4-0 katika uwanja wa Chamazi. Mchezo huo nao tena ukihamishwa kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa kupelekwa tena katika uwanja wa Chamazi katika weekend hii bwana. Nimeanguka huku kumtafuta Mchome Mapovu, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Nyuma bwana, nimeona kala jezi bwana imeandikwa M Joshua. Ni Mutale Joshua, Joshua Mutale ama ni nani huyo?
Huyu bana, huyu M Joshua bana ni sio Joshua Mutale. Huyu bana ni mtoto wa tajiri. Anaitwa Joshua. Mtoto wa Man King. Hii M ni Man King Joshua.
Mane.
Hatari huyo mtu. Yaani huyo mtu mwanangu akijikuna tu dola 100 hizi hapa.
Mama yangu.
Tajiri mmoja yuko Marekani, huyo ndo alimnunulia GB simu. Hatari sana huyo mtu.
GB ndugu yako GB nani?
Nilimpa yule ngara ananisema sema si simu ya mkopo, si nini, lakini ni huyu mwamba.
Ndo alimpatia.
Anaitwa Man King Joshua.
Kumbe mnajuana kabisa nyinyi na mbona sasa imekuwa siku za karibuni ni mtu ambaye tunasema GB bwana amekuwa anakuandama yani.
GB mimi namfahamu sana, sema GB ana msongo. Unajua ni wanadamu wachache ambao wanafurahi kuona wenzao wakifanikiwa na wakiwapita kimaisha, ni wachache mno, ila wengi wanatamanigi waende wote, au ikishindikana wewe ubaki yeye aende. GB ana wivu tu na roho mbaya na chuki na stress za maisha zimemwandama. Anajaribu kuniattack kama miongoni mwa njia za kuwaomba wanamsimbazi samahani. Unajua Simba alitukosea sana ule mtu, tukamweka hadi jela.
Kwani aliwakosea?
Pigwa ndani kabisa yule, akaambia wewe, sio kwamba amewekwa ndani kwa usalama wake. Aliwekwa ndani kwa sababu alikuwa anaanzisha vurugu. Sasa mtu kama yule Simba tumuhitaji. Tunahitaji mtu ambaye unaongea unajenga factor. So unaenda kujaza watu vichwa wakafanye vurugu wakashambulie viongozi wetu, alafu sisi tunaishije? Wale viongozi ndo wanasajili wachezaji ambao sisi na nyie tunapata muda wa kuwajadili. Ni wachezaji wa kupepea kama embe za kibada au ni wachezaji kweli? Sasa wewe unataka ukashambulia wale viongozi. Sisi tunakulaje? Yaani sisi tunafanyaje interview? Maana sisi tunafanya interview ndo tunaishi.
Manake wa viongozi wakipata shida, manake nyinyi mtaongelea, Mchome utaongelea nini?
Nitaongelea nini mimi?
Utampasua nani?
Nitampasua nani? Kaona kabisa huyu jamaa yuko stressed. Maisha yanamchanganya, au kama sio maisha, kabineti yake ni ya watu wasiokuwa na elimu na yeye mwenyewe kichwani hayuko sawa.
Watu wasiokuwa na elimu, lakini kwa taaluma yule ni mwalimu GB.
GB yule ni mwalimu aliyegushi vyeti. Yaani ni mwalimu aliyegushi vyeti. Mimi simekwambia mimi namfahamu.
Unamfahamu vipi bwana?
GB mimi namfahamu, nimemfuatilia kidogo.
Vipi vyeti?
GB alikuwa ni mwalimu akatumbuliwa kwenye zama Magufuli alivyoingia madarakani, cha kwanza alianza kupunguza walimu hewa, yani ile mishahara hewa. Alivyomaliza na mishahara hewa akaja kupunguza walimu feki. Wale walimu ambao walitengeneza vyeti kwenye system kule hawapo. Kwa katika wale walimu ambao walitengeneza vyeti feki na yule alikuwemo akapunguzwa.
Do.
Kwa yule jamaa hayuko sawa kiakili. Ana msongo wa mawazo. Unajua msongo unaweza kusababisha kuonekana umechanganyikiwa. Ukimsikiliza hata anapoongea anatumia nguvu kubwa. Hata huyu jamaa anagombana na nani hapa? Hii si mic tu, hata ukiongea taratibu wa Tanzania wanakuelewa.
Ndio style yake ya uongeaji.
Mbona sisi tunajulikana, tunafahamika na tunajadiliwa. Ushawahi kusikia mimi naongea kwa kupaniki? Unajenga factor, watu wanakaa chini wanakusikiliza. Kwa yule jamaa bwana, baada ya Simba kumweka ndani, yani tayari alikosa pa kuegemea. Wananchi wakamchukua wakamuhifadhi.
Wananchi kwa maana ya Young Africans.
Mashabiki wa Yanga kabisa. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu niliopelekea yule jamaa akahifadhiwa. Baada ya kuhifadhiwa kweli akatolewa, akaandaliwa kabisa hadi misingi ya maisha. Kwa bwana, sikiliza, umetoka jela hauna simu hii hapa, umetoka jela hauna hela, mimi mwenyewe nikatumiwa 100,000 nikampa kwamba utaendesha endesha. Sio yule anafanya biashara ya kuuza kashata. Kwa hiyo maisha yake Sio sawa na ya kwetu. Unajua wewe Isaya Dede ukiangalia maisha yako na yule mmetofautiana kidogo. Kashata nadhani ni mtaji kama sio 10,000, 15,000. Sasa mtaji wa 15,000 biashara hiyo haiwezi kufanya ukaishi mjini. Kwa hiyo tulikuwa tumemchangia changia pale viela, lakini kwa kuwa ni mtu ambaye hana shukurani, yani ni aina ya mtu ambaye hana shukurani, anatoka tena kwenye media anatusema kwamba tulipewa hela nyingi. Yani yeye anaanza kujihisi naye ashakuwa star yani.
Anasema mlipewa hela nyingi kwa maana gani?
Yani kwamba kama mimi Mchome nitumiwa mamilioni ya hela.
Na nani?
Na nani? Watanzania wanamjua wapi? Watanzania wewe una umaarufu gani? Washabiki wa Simba kukupa hela. Yaani unaweza kapata shida, shabiki wa Simba akamtumia hata 5,000, hata buku. Shida gani? Wanayanga ndio washakorofisha bro, njaa inamsumbua yule mtu. This time naomba hili swala, naona TFF kama wanisikilizi. Sasa hili swala nataka nilifanyie kazi mimi mwenyewe. Kama katiba itaniruhusu, nalifanyia kazi mimi mwenyewe. Amesema
Katiba gani ya nchi au ya nini?
Ya TFF, kuna bodi ya ligi na katiba za kuendesha mpira wa Tanzania, Kanuni na taratibu zile.
Kanuni na taratibu.
Mimi nataka niifuatilie ile kanuni, kama nitaruhusiwa kumshtaki nikamshtaki. Katuambia kwamba kwenye vilabu vya Tanzania kuna timu zinatumia madawa ya kubusti nguvu.
Kwa nini umshtaki?
Ina maana kwanza hadi anafanya hivyo, ina maana anao ushahidi ni timu gani inaofanya hivyo. Ushanielewa? Ni timu gani inatumia hayo madawa, ni aina gani ya madawa yanatumika na kwa muda gani. Sikasema watu wakienda half time wanakula. Ina maana hizo aina za dawa ambazo zinafanya kazi within dakika 10, 12 yeye anazijua. Ina maana tayari unapozungumza hilo swala, unajua ligi yetu iko nafasi ya tano Afrika, ya sita Kwa ubora barani Afrika.
Ya sita kwa ubora barani Afrika.
Ina maana unaenda una attack ligi. FIFA wanaitazama. Unajua social media za Tanzania ziko most powerful. Yaani ukizungumzia katika watu ambao wako powerful kimitandao ni Tanzania. Kwa hiyo ina maana unavyosema ligi yetu kuna timu zinatumia dawa za kuboost, na unajua kabisa zile dawa ni haramu kwenye mpira. Zile dawa FIFA imepiga marufuku. Unatuwekea ligi yetu katika nafasi gani? Wallace Karia, rais wa TFF, FIFA wanamtazama kwa jicho gani? Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi, FIFA wanamtazama kwa jicho gani? Huyu jamaa kama TFF wameshindwa kumchukulia hatua, mimi namchukulia hatua.
Kwa hiyo imekuumiza.
Bro, unadhalilisha ligi yetu. Kuna watu wanakesha gym, wanafanya mazoezi, umeelewa? Kuna timu inafanya mazoezi magumu kuliko mechi, sio? Unanielewa Sadede?
Nakuelewa.
Watu wanasajili wachezaji wenye energy, kabla ya kusajili wanamchambua mchezaji. Wana science ya mpira, wana science ya usajili, wanasajili kilicho bora. Muangalie Chama anakesha gym. Chama akikimbia uwanjani utakuja kuniambia Chama anatumia dawa, akati anachokifanya tena hawafichi, wana post. Brother, huyu jamaa inabidi kama kuna watu wamemtuma, inabidi hao watu awataje, na kama ni akili yake inabidi achukuliwe hatua. Bro, anachafua ligi ya Tanzania. Ligi yetu sisi tushatoka huko. Kwanza ni haramu mchezaji kutumia zile dawa, ni haramu. Pogba yule sikafungiwa sijui miaka 4 yule kwa ajili ya hizo dawa, na FIFA inalani vikali hicho kitendo. We from nowhere unatoka unasema kwenye ligi ya NBC kuna timu zinatumia madawa. Brother, una ushahidi? Wewe ni daktari, ukiombwa bana, tupe ushahidi, unao au unaongea kutafuta attention za watu? Sasa mimi
Mchome mapovu.
Mchome, nataka nikuoneshe GB kwamba wewe uko hapo kwa huruma zetu, yani huruma zetu sisi Watanzania ndo zimekufikisha hapo ulipo. Bila huruma ya Watanzania wewe usingekuwepo hapo. Wewe fikiria kipindi kile Simba wamemsweka ndani, bila huruma ya wananchi angekuwa mtaani saizi, na unajua ile kesi ingemgharimu kiasi gani, lakini wananchi wakisimamiwa na mwalimu Yanga, kipenzi cha watu, kijana mwenye huruma, kaenda kamtoa. Lakini sikiliza anavyomsema sasa hivi, unanielewa? Kwa hiyo mimi ili swala Naliulizia na bado naendelea kulifuatilia kwa ukaribu. Klipu zako ninazo, hata kama sio mwezi huu, hata mwezi ujao mimi nadili na wewe. Hii ni nimekufikishia salamu, sitokuacha. Huwezi ukadhalilisha mpira wa Tanzania alafu ukaendelea kusurvive.
Mpira wako ambao wewe unaukubali sasa.
Mimi Mchome, dunia inanijua kupitia NBC, ligi ambayo imejipambanua Afrika. Wallace Karia anapambana ligi ya Tanzania ije kuwa top 3 miongoni mwa ligi tatu bora, unanielewa? Anapambana ifike pale, wewe unakuja kumwambia ligi yake kuna watu wanatumia madawa. Rais wa TFF umezidi ukarimu mzee, kuwa mkatili kidogo. Vijana kama hao washikishwe adabu ili uwe mfano.
Unataka afanye nini sasa?
Ashikishwe adabu, sikuna hukumu zipo, sikuna kanuni. Unaichafua TFF. Unaposema timu inatumia madawa, humuhataki ule timu hadi bodi ya ligi, kwa sababu wale si wana vipimo wanafanya. Unanielewa vizuri? Wana vipimo. Nadhani timu kabla ya kuingia uwanjani wanapimwa, lazima kuna vipimo vina. Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo timu inanunua hadi madaktari wa TFF? Mi sijapenda bro, mi nadili na wewe, yani this nimetangaza, nimemaindi sana.
Umekasirika, umechukia.
Unajua jamaa, kumbe Simba kumkataa kufanya makosa. Ndugu yangu, usitumie nguvu kubwa.